Wangapi tunapenda kuvaa na kupendeza? Natumaini wote tunapenda kuvaa na kupendeza. Na leo jamani, ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yetu pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono ya magauni, mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, sketi na blauzi, yote tunaweza kuiweka hapa. Na leo jamani, katika chaneli yetu nimeweza kukuandalieni kitu kizuri sana. Nina imani kama wewe ni designer, kama wewe ni fashion, nina imani ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho utaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ambayo nimeweza kukuandalieni siku ya leo, kwa sababu leo nimeweza kukuandalia vitu vizuri sana, vitu vya moto. Magauni yote ambayo yametoka kwa mwaka huu wa 2023 yote tutaweza kuiona katika video hii na chaneli hii. Kitu cha umuhimu unachotakiwa kukifanya mpendo wangu, kama hauja subscribe channel hii, naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe ambayo yako mkono wako kulia. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo-upload video, wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Nina imani kwamba wewe ni mtoto wa mjini na wewe unapenda kuvaa na kupendeza, designer, utaenjoy sana ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho, maana utaweza kujifunza, utaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ambayo nimeweza kukuandalieni siku ya leo. Kama tayari umesha subscribe, basi ningependa kusema shukrani sana kwa kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design, na endelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design kwa sababu Precious Tifa Fashion and Design sisi huwa hatuboi wala hatupoi. Kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono ya watoto, maana Precious Tifa Fashion and Design sisi huwa hatuchagui wala hatubagui. Tunachotakiwa kukifanya mpendwa wangu ni kukuwekea vitu vizuri ili uweze kuangalia na kufurahia. Kitu cha umuhimu unachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba like, comment au share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Unaweza kulike ama unaweza kuweka comment yoyote kikopa like ukafurahia katika mishono ambayo tunaweza kukuandalia kila siku. Sasa tuendelee mbele tujionee aina mbalimbali ya mishono ambayo nimeweza kukuandalieni siku ya leo. Kuna mishono ya kitenge ambayo imeweza kutoka mwaka wa 2023 kama huu ambao unaweza kuvaa bodysuit kwa ndani ama usivae bodysuit kwa ndani na ukatoka na ukapendeza sana. Kuna mshono ambao unaweza kuchanganya na kitambaa plain kama huo, ni mshono mzuri na unapendeza sana. Mishono ya nguo ndefu kama hivyo, mikono mirefu jamani, ndo kama hiyo tunayoiona. Hiyo ni nguo ya mikono mirefu, hiyo iliyopita ni nzuri sana. Jamani, kwa wale ambao wanapenda kuvaa blouse za vitenge, blouse za vitenge zimetoka kama hizo. Hiyo ni blouse za vitenge, hizo ni swaga ambao unaweza kuvalia na suruali kwa chini na ukapendeza, ama sketi ya tight kama hiyo tunayoiona ni sketi ya tight na ni sketi nzuri sana na inapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huo ambayo ni blouse unaweza kuvalia na suruali ama unaweza kuvalia sketi na ukapendeza. Kuna aina ya mshono ambao unaweza kuvalia na suruali kama huo, ni mshono mzuri na unapendeza sana. Aina ya blouse kama hizo za vitenge ni blouse nzuri na zinapendeza sana na unaweza kuvaa na ukapendeza. Kuna aina ya mshono kama huo ambao tunauona blouse yake ni nzuri na inapendeza sana. Kitu cha muhimu jamani, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayotoka, naomba like, comment au share ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Siwezi kuacha rangi nyeupe jamani. Rangi nyeupe ni rangi ambazo unaweza kuvaa mtu yoyote yule na akapendeza katika toko lake lolote. Usiku, mchana unaweza kuvaa aina ya rangi nyeupe na ukapendeza. Kuna aina ya kitenge kama hiyo ambayo ni nguo yako ya tight, mikono yako mirefu, unaweza kufungia na lemba kwa juu, viatu vyako virefu, ukapendeza katika vazi lako hilo. Kuna aina nyingi ambazo zimeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023. Kama nilivyowaambieni mara ya kwanza jamani, leo nimewaandalieni vitu Vizuri sana. Magauni ya vitambaa kama haya ambao kwa wale ambao wanapenda kuvaa magauni ya vitambaa, au unaweza kufunga kilemba kwa juu ama usifungie na ukapendeza sana. Kuna aina ya mshono. Jamani, huo mshono ni mshono mzuri na unapendeza na unaweza kuvaa kwa vile vitu vyako vijuu juu, ukafunga kilemba na ukapendeza. Mishono simple ndo kama hiyo ambayo unaweza kupasua kushoto na kulia, mikono yako mirefu na ukapendeza sana. Jamani, hilo ni dera la manyama nje ambayo unaweza kupasua mikononi kushoto na kulia na ukapendeza sana. Jamani, leo sijaweza kumwacha mtu yoyote. Nimeweza kuwaletea ni vitu vizuri sana, vitu vya moto kama hivyo ambavyo tunaona. Yote hiyo ni mishono ambayo imetoka kwa mwaka huu wa 2023. Jamani, kama nilivyosema mara ya kwanza, kulike, kucomment, share ni kitu cha umuhimu sana, ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda, ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia. Unachotakiwa kukifanya, unaweza kulike ama unaweza kucomment, unaweza kucomment kikopa, unaweza comment moto, ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina ya sketi kama hiyo iliyopita jamani, unaweza kuweka na wavu kwa juu na ukapendeza sana katika vazi lako hilo la sketi. Kuna aina nyingi ya mishono mizuri kama huo tunauona ni mshono mzuri ambao unaweza kuchanganyia vitenge viwili kama hivyo ambavyo tumeona, ukivaa mchana, ukivaa usiku, unapendeza sana katika vazi lako hilo la kitenge. Jamani, kitenge ni kitenge cha Afrika. Kitenge ni kizuri na kitenge ni kizuri sana kwa watu sana ambao wanapenda kuvaa vitenge. Vitenge ni vizuri maana tenge ni vazi la Kiafrika. Kuna aina ya kitenge kama hiko jamani, cheusi na wekundu, ni kitenge kizuri na kinapendeza sana. Kuna aina ya kitenge kama hiko ambao unaweza kubebea na pochi yako nyeusi, viatu vyako vyeusi, ukapendeza sana katika vazi lako. Kuna aina ya mishono ya usiku kama hiyo ambao unaweza kupasua. Jamani, kupasua siku hizi ndio habari ya mjini. Asiwaambieni mtu jamani, kupasua ndio habari ya mjini. Unaweza kupasua pembeni, kushoto na kulia, unaweza kupasua mbele ama nyuma na ukapendeza katika vazi lako. Jamani, mpasuo ndo kama huo tunaouona. Hiyo ni vazi la usiku. Kupasua ni muhimu jamani, ili iweze kuonekana nguo yako vizuri. Unaweza kupasua na ukapendeza sana, ama unaweza usipasue pia na ukapendeza katika vazi lako hilo. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023 ambayo ni mishono mizuri kwa wale ambao wanapenda kuvaa aina mishono kama hiyo. Ni mishono mizuri na inapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka wa 2023 kama huo ni simple sana, ambayo ni sketi na blouse, mikono mikubwa kama hivyo ambavyo tunaona, mikono yake ya solo, ni mishono mizuri na inapendeza. Unachotakiwa kukifanya mpendwa wangu, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, kulike, comment, share ni kitu cha muhimu sana, ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, utanipa mimi changamoto kwa sababu sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kuna aina ya mshono kama huu ambao ni wa blouse, maana leo nimeweza kuandalia ni vitu vizuri sana. Blouse kama hii ambayo unaweza kufungia mkanda. Kwa wale wanapenda kuvaa suruali, jamani, suruali ndio kama hizo ambao unaweza kuvaa na blouse yako kwa juu nzuri na ukapendeza. Unaweza kuvaa mshono wako wa tight kama huo, pembeni ukaweka ua, mkono mmoja wazi na ukapendeza katika vazi lako hilo la tight. Kuna aina nyingi ya mishono kama huo ambao unaweza kuvalia usiku katika mtoko wako wowote, kitchen party, harusi, birthday, na ukapendeza sana katika vazi lako hilo na ukapendeza sana. Jamani, kuna aina ya mshono kama huo, ni mshono mzuri na unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Hivyo basi, asante kwa kunisikiliza na nikutakia siku njema na endelea kufuatilia Precious Tiffah Fashion.